Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wapenzi wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tupo katika kipindi kitukufu kabisa, tupo katika kipindi kikubwa, kipindi ambacho ni kipindi kizuri chenye neema za kuvuna, hususan kwetu sisi ambao tunatamani kuyavuna haya yaliyopo mbele yetu. Tupo katika kipindi cha mwezi wa Dhul Hijja. Ndugu zangu, mwezi wa Dhul Hijja ni mwezi muhimu sana kwa waumini. Ni mwezi ambao unastahiki sana waumini kuweza kuutumia ipasavyo. Maudhui yetu ya leo tunasema kwamba Dhul Hijja ni fursa ya mwisho ya kubadilisha maisha yako. Sasa omba ili uone maajabu katika mwezi huu wa Dhul Hijja. Tunayasema hayo kwa sababu kipindi hichi cha Dhul Hijja watu wako Maka sasa hivi, wapo katika hija, wanafanya hija sasa hivi. Sisi ambao Allah hajatujaalia kwenda hija, hatujapata fursa ya kwenda Maka, nasi tunatakiwa tuzibebe fadhila hizi kwa kuungana na ndugu zetu. Ndani ya Dhul Hijja kuna mengi sana ya kufanya. Moja kati ya hayo kuna kitu kama Arafa, yani funga ya Arafa inapatikana ndani ya Dhul Hijja. Kuna mambo mengi ambayo nataka leo tuyachambue taratibu ili watu wapate kujua nini thamani ya mwezi huu na nini waweze kufanya ndani ya Dhul Hijja. Yapo mambo ambayo ukiyafanya katika huu mwezi wa Dhul Hijja, wallahi utaneemeka sana katika miezi mingine na utafaidika sana na utakuwa umepata faida kubwa sana, hususan juu ya suala zima la ibada. Hivyo tusiwe wanyonge ambao hatujapata fursa ya kwenda Maka, tukaona pengine waliokwenda Maka peke yao ndio wamepata fursa kubwa kuliko sisi. Hapana, nasi Mungu hajatuacha, bali tumo katika kheri na tumo katika baraka za huu mwezi mtukufu wa Dhul Hijja. Hebu twende tukaitambue Dhul Hijja. Anasema Mtume, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu na amani zimuendee, anatuambia jambo hili kutoka kwa Mtume ya kwamba ma min ayami al-amalu salih as-salih fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Anasema ya kwamba Mtume anasema hakuna siku, hakuna katika kipindi ambacho amali njema inapendwa zaidi na Mungu. Yaani ukilifanya jambo zuri Mungu analipenda zaidi na zaidi na zaidi katika masiku kuliko siku katika masiku haya ya Dhul Hijja. Katika masiku haya 10 ambayo tunayaanza, hakuna siku zenye kupendwa mambo yako utakayoyafanya kama siku hizi ambazo tuko nazo kipindi hichi. Ndugu zangu, tupo katika kipindi kizuri sana. Tupo katika masiku 10 ya Dhul Hijja, masiku muhimu sana, masiku ambayo Mtume ameyasifia kwamba ni katika masiku bora, ambapo masiku haya amali nzuri zinapendwa zaidi kuliko chochote. Yaani ukifanya kitu kidogo, wallahi Mwenyezi Mungu anakulipa mambo makubwa mpaka utashangaa. Dua ndogo katika kipindi hichi inazaa matunda makubwa sana mpaka utashangaa. Hichi ndicho kipindi cha Dhul Hijja. Lakini pia ulama wanasema ni masiku gani haya? Wanasema wa yaani ayyamal ashri, hususan ni katika masiku 10 ya Dhul-Hijja. Haya ndiyo masiku muhimu yenye fadhila kubwa na yenye ubora mkubwa. Ndio maana tunashauriwa tufunge swaumu katika kipindi kama hichi. Wallahi tunapata fadhila kubwa sana na dua hazirudi nyuma. Dhul-Hijja ina maajabu sana. Hapa tulipo sasa hivi, ndugu yangu, kama haujafunga, hebu fanya juhudi ufunge. Fanya juhudi uingie katika swaumu, naamini utanishukuru. Halafu omba dua katika dua ambazo unazoziomba kila siku, mwambie Mungu, ya Rabbi, nahitaji kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mweleze Mola wako. Funga katika kipindi hichi cha Dhul-Hijja, wallahi utapata faida kubwa ambayo pengine hukutegemea kuweza kuipata. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat. Tazama, Mungu amekazia juu ya kipindi hichi tulichokuwa nacho. Mungu ametilia mkazo, anasema na umtaje, hususan ulitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku haya maalumu. Litaje jina la Mungu katika masiku haya maalumu. Hakikisha unalitaja sana jina la Mungu. Ambayo masiku haya maalumu ni yapi? Ndiyo haya masiku tunasema masiku haya 10 ni masiku maalumu ambayo tumeletewa muhimu zaidi ili Mungu atufungulie maisha yetu na mipango yetu. Haya ni masiku muhimu sana ndugu zangu. Hebu twendeni tukayatumie masiku haya kwa ajili ya kufungua maisha yetu, kwa ajili ya kufungua milango ya riziki zetu, milango ya kila kinachotuandama. Twendeni tukakifungue katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Lakini vile vile katika kipindi hichi, kama wewe riziki zako zilikuwa ngumu, basi wallahi nenda kazifungue riziki zako kwa kutumia masiku haya ya Dhul-Hijja. Kama masomo yako ulikuwa unayashindwa ni magumu, tumia kulainisha masomo katika kipindi cha Dhul-Hijja. Kama familia yako imekushinda, chochote kile kinakwenda tofauti, basi tumia kukirekebisha kitu kikae sawa kupitia masiku ya Dhul-Hijja. Ama hakika ndugu zangu, katika zama tulizokuwa nazo hizi, Dhul-Hijja ndiyo habari ya mjini. Hakuna kama Dhul-Hijja. Inafuta madhambi, inaleta riziki, inaleta baraka, inaleta mali, inaleta pesa na inafungua kila aina ya matatizo ambayo uko nayo katika maisha yako. Dhul-Hijja ndiyo habari ya mjini. Msikilize mwanawachuoni Ibn Rajab, naye anatuambia nini kuhusu Dhul-Hijja. Anasema kwamba fi hadhihi al-ayyam yushra'u al-iktharu min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Katika masiku haya ya Dhul-Hijja, haya masiku 10 yenye baraka, masiku haya 10 yaliyotukuzwa, basi ni masiku ambayo kunatakiwa kufanyike tahalili, kufanyike takbir, kufanyike tahmid. Tahalili ni nini? Ni lile neno kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo tahalili. Unaambiwa ili uipate baraka na kheri na kila yaliyokuwa mazuri ndani ya kipindi hichi, kithirisha sana kuisoma tahalili. Wallahi utafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana dhidi ya matatizo yanayokusibu. Lakini tukiondoa hilo, anasema wa takbir, kithirisha sana kuisoma takbir. Ndio pale utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, mpaka mwisho. Jinsi tunavyosoma katika swala zaidi ndicho kipindi chake, na ndio maana watu wanapokwenda hija, katika kuhiji inakithirishwa sana hii takbir, kwa sababu ndicho kipindi chake. Halafu watahmid, kusema alhamdulillah, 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 sema mara nyingi, mshukuru sana Allah. Hiyo ndiyo tahmid. Katika kipindi hichi kithirisha sana pia kuisoma tahmid. Wallahi Allah atakufanyia sahali katika maisha yako, atakusamehe madhambi yako na atakupa kila aina ya hitajio lako kwa kuyafanya haya. Lakini pia tunaambiwa, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu wasanata allati ba'dahu. Tazama maneno mazito kabisa haya ya kwamba kufunga siku ya Arafa, kufunga siku ya Arafa, basi ulama Mtume anatuambia siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi, ahtasibu ala Allahi, huko ni kujitarajisha kwa Mwenyezi Mungu au kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sana allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi uliyoyatanguliza na madhambi uliyoyachelewesha. Yaani Mungu anakusamehe madhambi ya mwaka huu na madhambi ya mwaka ujao. Ukikithirisha kuyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu anakuwepeseshia na kukutengenezea njia ya kukwepa madhambi ya mwaka ujao, ili mradi usiweze kuingia katika madhambi na madhambi ambayo ulikuwa umeanzisha ndani ya mwaka huu, Allah Mwenyezi Mungu huenda kuyafutilia mbali, unakuwa safi kabisa, unakuwa mweupe, unakuwa vizuri. Hichi ni katika kipindi cha mwezi huu wa Dhul-Hijja. Lakini vile vile mwezi huu wa Dhul-Hijja, ndugu zangu, ni mwezi muhimu sana. Moja pia kati ya faida zingine za mwezi huu wa Dhul-Hijja tunasema kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah, kheri yoyote mtakayoitanguliza kwa Mwenyezi Mungu basi mtaikuta mbele ya Allah. Hichi ni kipindi cha kutoa sana sadaka. Toa sana katika kipindi hichi sadaka, wallahi toa sana. Ipo siku utakuja kujua kwamba Dhul-Hijja ina faida kubwa. Kwa kutoa kwako sadaka, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana, jambo zito sana, jambo miongoni mwa majambo ya ajabu ambayo yatakayokwenda kukutokea mbele ya Mola wako, kukufungulia mambo yako na maisha yako. Basi hakikisha unakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya Allah. Hususan watu wengi katika mwezi huu wa Dhul-Hijja hutoa sadaka ya pesa, wengine hutoa sadaka ya chakula, na wengine hutoa sadaka ya kichinjo, wanachinja mnyama. Na wengi wanachinja kwa sababu kuchinja kuna siri sana. Yaani katika sadaka zote hizo tunazozizungumzia, the best namba moja ni kuchinja. Fanya juhudi, tutumie hata sisi mashekhe tupo, tutakuchinjia ng'ombe, mbuzi, chochote kile tutachinja, kasoro wanyama wa porini tu kama simba, sijui nani wale, hapana. Lakini huu ndugu zangu ni mwezi wa kuchinja, wallahi ni mwezi wa faida kubwa sana. Hichi kipindi cha mwezi huu wa Dhul-Hijja ni mwezi wa ajabu. Hebu tukithirishe kuyafanya hayo ili tuweze kuipata kheri na baraka kutoka kwa Mola wetu. Na yoyote atakayechinja akaomba dua, wallahi Mungu anamjibu haraka sana. Atakayetoa sadaka katika kipindi hichi alafu ukaomba dua, wallahi Mungu anakujibu haraka sana kuliko ungetoa sadaka katika kipindi kingine. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani mwezi huu ulivyokuwa ni mwezi wenye kukubaliwa sana kila tunachokifanya. Faida nyingine katika mwezi huu wa Dhul-Hijja tunasema ni kufanya toba, yani kutubia na kukimbilia katika kukiri kuacha madhambi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia watubu ila Allahi, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi watu wote, enyi waumini, fanyeni toba, fanyeni toba, hakika mtapata ufaulu uliokuwa mzuri. Sasa hichi ni kipindi cha watu kufanya toba, hichi ni kipindi cha watu kutubia. Fanyeni toba ya kweli katika kipindi hichi cha mwezi wa Dhul-Hijja, wallahi mtapata faida kubwa na mtapata kheri zilizokuwa nyingi sana. Au sio fanyeni toba, bali tufanyeni toba, tuende tukapate kheri kutoka kwa Mola wetu. Lakini pia faida nyingine kubwa katika faida kubwa tunasema miongoni mwa faida nzuri kabisa katika mwezi huu wa Dhul-Hijja ni kuomba dua. Na dua nzuri katika dua nzuri ni hii ambayo leo nakwenda kukusomea hapa. Inasema, Allahumma ja'alli fi hadhihi al-ayami nasiban min kulli khairi wasrif anni kulla sharri waghfirli waliwalidayya. Hiyo ndiyo dua nzuri ambayo inafaa sana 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 kufanywa katika kipindi hichi cha mwezi wa Dhul-Hijja. Narudia tena, Allahumma ja'alli fi hadhihi al-ayami nasiban min kulli khairi wasrif anni kulla sharri waghfirli waliwalidayya. Hii ndiyo dua mujarrab na ni moja kati ya dua njema na dua nzuri kabisa za kuweza kukunufaisha na kukufaa katika mwezi wa Dhul-Hijja. Ama hakika ukiomba vyovyote utakavyoviomba, hakikisha unasoma dua hii mara kadhaa, 21 na kuendelea. Katika kipindi chote hichi cha siku 10 uisome japo mara moja. Wallahi utakuwa umejitengenezea kitu kimoja kikubwa sana sana sana. Lakini pia tumsikilize mwana wa chuoni naye anasema nini. Nani huyo? Amesema huyu Al-Hafidh Ibn Hajar, naye anasema rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Anasema huyu Al-Hafidh Ibn Hajar, sababu mtiazi ashri Dhilhijja liijtimai ummahati liibadati fiha. Maneno mazito kabisa anayasema huyu mheshimiwa, ya kwamba sababu ya ubora wa masiku 10 ya Dhul-Hijja ni kwa sababu ndani yake zimekusanyika ibada kubwa kubwa zote, ibada kubwa kubwa zote kama vile hija, sijui kuchinja, sijui, yani ibada zote kubwa, kufunga. Ndani yake kuna kisimamo cha Arafa, kuna mambo makubwa matupu katika mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, na ndio maana mwezi huu umekuwa ni mtukufu sana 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 sana. Sasa moja kati ya vitu muhimu ndugu zangu ni kuutumia vizuri sana mwezi huu wa Dhul-Hijja katika kutoa sadaka, kufunga pamoja na kuchinja. Hicho tu ndicho kitu muhimu sana unachotakiwa kutamba nacho katika mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Lakini thumma qal, kisha anasema mwana wa chuoni huyu, anasema wala yataatta dhalika fi ghairiha, na jambo hili halipatikani katika miezi mingine.
Yani jambo hili la Dhulhijja, ibada zake na harakati zake zote hauwezi ukazipata katika miezi mingine, ila zinapatikana katika mwezi wa Dhulhijja tu peke yake. Sasa ni uzuri ulioje my friend, ndugu yangu, ni uzuri ulioje kupambana katika kutafuta kheri na baraka na uzuri wa Dhulhijja. Wallahi, naomba tutoe sana sadaka katika hichi kipindi, tutoe sana vichinjo katika hichi kipindi, tufanye sana khairati katika hichi kipindi. Naamini tutafurahi na tutaenjoy na tutataladhadh katika miezi inayokuja huko mbele. Hichi ni kipindi cha Dhulhijja na hiyo ndio faida ya Dhulhijja. Mwisho kabisa, naomba niseme kwamba katika kipindi hichi cha Dhulhijja ni kwamba tunapokea baadhi ya sadaka ambazo watu wanatamani ziende kwa watu wahitajio. Ikiwa unataka utupe mbuzi, ng'ombe, chochote kile, mchele, sukari, ili tukipeleke kwa wanaohitaji. Tunao wengi sana katika mitaa yetu, wametuzunguka, wengi wanahitaji, hali zao za maisha ni duni. Wallahi, ebu walishe watu hawa katika sikukuu hii ya Idi, halafu utaona raha na furaha katika maisha yako yote. Dhulhijja inafungua baraka, inafungua maisha na inafungua kila kitu. Inshallah tuifungueni, tuitumieni Dhulhijja kufungua maisha yetu. Usiache kusubscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.